Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal, maarufu kwa jina la Nuruddin Kishk, kutoka Temeke, wilaya nyingine au ni wilaya moja Sheikh? Wilaya nyingine eh? Ina maana ni mgeni kwenye msikiti huu, si ndio jamani? Lakini ninaye mgeni mwenzangu Sheikh Professor Habib Uthman Mazinge. Mara ya mwisho miaka miwili mitatu nilimuuliza, tangia uanze mihadhara miaka 80 mpaka sasa ushasilimisha watu wangapi? Kaniambia milioni 5, yeye na wenzake. Naye ni mgeni kwenye msikiti huu. Sasa akitoka mwenyeji humu ndani akatoachasie, hii itakuwa ni aibu kubwa sana. Mnasemaje? Tumekuja kubadilishana mawazo na nyinyi, lakini kukumbushana mawili matatu kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kubwa tuzindue rasmi kuendeleza ujenzi wa jengo letu liliopo hapa mkabala na msikiti wetu. Na tutaomba siku moja mwenyekiti hapa na msaidizi wake na imam, siku moja kwa muda wenu na wasaa wenu, hata baada ya miezi kadhaa, kwa maandalizi yenu, muandae harambee kubwa, Waislamu wa misikiti mbalimbali eneo hili la Tabata, Dar es Salaam nzima, tuwaite hapo nje, tufunge maturbai pia watu waone, ili maana anayemsupport Muislamu ni Muislamu mwenzake, sio? Lazima tusapotiane. Mwenye shilingi ameambiwa lazima apiganie dini kwa shilingi yake, mwenye maneno apiganie dini kwa maneno yake, mwenye ilmu apiganie dini kwa ilmu yake, mwenye cheo apiganie dini kwa cheo chake. Kwa hiyo pamoja na hayo, nimkaribishe Sheikh Professor Habib Uthman wa Mazinge. Kaka, karibu uzungumze na Waislamu. Kuna aya moja kwenye Biblia wewe unaipendaga sana, wewe unajua zaidi kuliko mie, maana bwana wanasemaga na anaihubiri nini Injili sijui na ale kwa Injili. Yaani Biblia yenyewe inahimiza watu watoe, sio Qur'ani peke yake. Karibu Sheikh Mazinge, karibu, njoo nikuvalisha maiki hizi uzungumze na Waislamu. Asitoke mtu, tutaanzisha harambee hapa na mimi ninaizungumza nitatoa, Sheikh Mazinge atatoa, kila mmoja alichojaliwa jamani. Hebu mvalishe.
Kitambi sijui kinatoka kitambi cha njaa hiki.
Hii nyingine mvalishe hapa labda upande wa pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi, ama ba'd. Hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekea rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niombe radhi jamani, mimi sio shekhe. Shekhe ni huyu aliyetoka hapa, ametoa hutuba mbili, nafikiri kila mtu ameelewa. Na wiki moja iliyopita alinipigia simu shekhe akasema, shekhe, kuna mahali tutakwenda, kwa hiyo kama kuna mahali unakwenda basi uakhirishe. Nikasema siwezi kwenda popote isipokuwa nilikuwa na mdahalo Tanga jana, juzi na jana, kwa na mdahalo katika kanisa la Wasabato na tumemaliza vizuri sana alhamdulillah. Kishki, yani katika midahalo yote niliyofanya ule wa Tanga alhamdulillah, maana walikuwepo mapasta 40 wa nchi nzima pale na wamenielewa, na nimewambia mje msome kwangu, nyinyi bado. Wamenielewa alhamdulillah. Tulikuwa na mada mbili.
Yesu ni mwana wa Mungu au sio? Mada ya pili, kati ya Uislamu na Ukristo ipi ni dini ya kweli? Zote wamefeli. Zote wameenda kutoa aya, ninyi ni wafuasi wa Kristo. Nikasema hata CCM, Chadema wana wafuasi. Sasa CCM na Chadema sio dini. Tunataka ipi dini ya Bwana Yesu? Palikuwa pazuri, palikuwa pazuri sana, alhamdulillah. Leo tupo katika msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema shekhe, dhumuni kubwa la sisi kufika ni kuzindua mchango kwa ajili ya jengo letu, kwa ajili ya vijana wetu, ili sisi tutakapoenda akhera, tutakapolala kama walivyolala wenzetu hapo hapo hapo, basi vile tulivyoviacha duniani viweze kutusaidia katika makaburi yetu. Fikiria mtu kama Kishki maskini anatoka kule anakuja mpaka hapa, na Kishki naye ana shule pale, kaanza kama utani tu hivi hivi. Sasa hivi shule yake wallahi ni kubwa. Kikubwa ni kumwombea dua ndugu yetu Kishki, yeye, kaka yake, ndugu zake, jamaa zake. Mwenyezi Mungu awape umri ili wazidi kuwapa watoto wetu elimu, tuseme inshallah. Mimi nitaka kupeleka watoto wangu pale, lakini nikuta watoto wangu nao washaenda Nairobi kusoma. Mtoto wangu mmoja wa kwanza Othman Habibu Mazinge amesoma mpaka form 6, ameingia chuoni, amemaliza chuo. Sasa hivi Ustaz Kishki sasa hivi anasomea upilot. Anataka kurusha ndege. Kwa hiyo mtakuwa mnamsikia tu pilot Mr. Mazinge, atakuwa sio mimi, ni yule. Usije kusema tena Mazinge kawa pilot. Ni mwanetu. Hii yote ni kwa sababu ya kusoma. Huwezi kurusha ndege kama hujasoma. Huwezi kuwa daktari kama hujasoma. Huwezi kufanya chochote kama hujasoma. Kikubwa zaidi kwa ajili ya akhera, kwa sababu hapa tupo kwa muda tu, na ukiacha kujua kusoma, maana yake hata ibada zako zitakuwa za wasiwasi. Wenzio wanakuwa wanasema alhamdulillahi rabbil alamin, wewe unanong'ona tu, yaani unachokisema ukijui, maana yake hukutaka kusoma. Na kusoma au kusomesha ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ya kwanza iliyomteremkia Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma we Muhammad kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo ni ibada, kusoma ni ibada, na sisi sote tutakwenda kuulizwa, mlisoma? Sasa we jipindue pindue, haya we ukusoma, ulisomesha? Haya jipindue pindue, sijasomesha. Ulichangia? Yaani katika hivyo vyote vyote unakosa Hata kuchangia kusomesha unakosekana. Allah anakuambia sikuachi hivi hivi. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni, kwa ajili ya Allah. Kama wenzetu mnavyoona, wana mashule, wana vyuo vikuu, bwana, wana kila kitu. Serikali haijatukataza sisi kufanya maendeleo, isipokuwa sisi Waislamu wenyewe wavivu. Sisi wenyewe ndio wavivu. Tena ukitaka kujua uvivu wa sisi Waislamu, hawa watoto wetu wanaosoma madrasa hawa, walimu wa madrasa hawa ndio wananyanyasika hatari hatari. Yaani mwalimu wa madrasa apange tu, awaambie watoto basi kila wiki waambieni wazazi wenu waniletee 500 500. Utasikia siku hizi naye dini inauzwa 500 500. Lakini hawa wanasema dini siku hizi inauzwa, anaenda kumlipia mtoto private 2,700,000. Haki ya Mungu tena anakwenda.
Tena yeye asubiri kuambiwa, anaangalia tu muda umefika, yeye anapeleka mwenyewe, anakwenda benki, namlipia mwanangu aje kunisaidia nikifa. We aliyekuambia unakufa we mwanao anabaki nani? Wewe umeongea na Allah kwamba wewe unamlipia mwanao aje kukusaidia ukifa. Wewe umeongea na Allah unatangulia wewe. Inawezekana huyu unayemlipia huyu akatangulia, wewe ukabaki. Inawezekana, iwezekani? Tujitahidi kutoa kwa ajili ya kusomesha familia ya Kiislamu. Kila mtoto atakayeingia katika jengo ulilochangia akaanza kusoma akamaliza, akaanza kusoma elimu ya dini, akaja hapa akaswalisha, akaenda akaona mtu amefariki, akamsomea dua, akaenda akazika, akapanda ndege hapa akaenda hija, akafanya hija, na wewe umo, kwa sababu bila wewe hivi vitu yeye asingevipata. Kwa hiyo kila anachokifanya na wewe umo. Allah hawezi kukudhulumu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtutangazie wale watu wenye hela zao. Nyie huko nje mnaonisikia, nyie mnaofuatilia Kishki TV, wenye hela zenu leteni hela hapa, watu wajenge madrasa, wawasomeshe watoto.
Wanarushwa hapa na Africa TV na ZBC pia.
Yani hapa mnaona ZBC narusha na Africa TV.
Africa TV.
Yani hapa mimi niko hewani, ujue hapa dunia nzima hapa wananiona hapa, na nyinyi hapo mmekaa hapo wote mko Ulaya mnaonekana. Wewe unafanya mchezo. Haki ya Mungu tena. Allah anasemaje katika Qur'ani? Anasema siku ya Kiyama watu tutawaonyesha matendo yao. Yaani inakamilika hapa hapa. Sasa kama Allah amesema maneno haya, hebu fikiria hawa, hii crew ya Kishki inaonyesha mambo yetu Ulaya. Na hawa ni binadamu tu. Sasa Mungu aliposema atawaonyesha matendo yao inakuwaje? Jua tendo lako litaonyeshwa kweli. We angalia Ulaya wanacheza mpira, Tabata tunaona. Firimbi inapigwa Ulaya, utafikiri inapigwa Tabata. Tena utamsikia mtu, alafu na vijana wapo wanajifanyaga marefa. Pale kauma pale refa, utafikiri na yeye alikwenda kusomea. Tutawaonyesha habari zenu zote, ziko kwenye kumbukumbu, ziko kwenye kitabu cha kumbukumbu. Yale yalofanyika hapa, hii hawa si wanachukua wanaweka kumbukumbu, na Allah anaweka kumbukumbu. Siku ya Kiyama mkanda unatolewa. Siku moja uliambiwa uchangie wewe watoto wasome, ukifa wewe watoto waendelee kuniabudu. Wewe ukaona hayo maneno ya upuuzi, ukajua hutokutana na mimi. Sasa leo umekutana na mimi, na leo ndio mwisho tena, dunia hakuna. Kuna vitu viwili tu hapa, kuna moto na pepo. Wewe ukutoa pa kukuweka, mimi sina. Unaonaje? Unaonaje? Tutoe mali zetu kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Ule msikiti wa Mtambani ule msikiti wa Mtambani ule, mtu wa kwanza kuchangisha pale kujenga msikiti ni mimi. Mimi nilisimama nikawaambia Waislamu, nilikwenda kufanya muadhara pale, nikaambia kwa mara ya kwanza leo nataka Waislamu mtoe. Muda mrefu sana nikachangisha pesa ya mifuko 20 wakati ule. Ilikuwa hela nyingi sana wakati ule. Angalia pale watu wanafanya ibada zao. Angalia pale wanaswali, Allahu Akbar, sami Allahu man hamida, subhanallah walhamdulillah, na mimi nimo. Sasa mimi si ndio nilianza pale, nimo. Na wewe ukichangisha, ukitoa mali zako, watoto wakapata elimu, na wewe umo. Nataka niwashawishi leo, kwa kuwa tunafungua leo, kila mtu aangalie alikotoka, alipo, anakwenda. Aangalie alikotoka wapi, yupo wapi, Anakokwenda kuna nini? Yaani unakokwenda wewe na mimi kuna vitu viwili tu, kuna moto na pepo basi. Na nikisema tunakokwenda, wewe usifikirie vingine kwanza. Sio unakokwenda unatoka hapa tu nchui peponi. Kwanza unaingia kaburini, kwanza unaanza kusachiwa kwanza hapa kaburini. Ukifaulu hapa, mambo mengine yanakuwa ni mepesi tu. Nataka nikushawishini leo kwa uweza wake Allah. Tunajua hali ni ngumu kweli, lakini hatuwezi kuacha kupigania dini ya Allah kwa kufanya vitu hivi kwa ajili ya kuogopa ugumu wa maisha. Haiwezekani, impossible, haiwezekani kabisa. Lazima Allah ajue tuna maisha magumu. Kwa maisha hayo hayo magumu tunatoa mali zetu kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah. Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbiti akidamakum, yoyote atakayeinusuru dini ya Allah na Mwenyezi Mungu atamnusuru. Nyinyi toweni kwa ajili ya misikiti, jengeni madrasa, na sisi vile vile tupiganie dini ya Allah, tuwaite watu waingie kwenye dini ya Allah ili siku ya Kiyama tukapate yale ambayo ametuahidi Allah. Mmemwona Sheikh Kishki kapanda hapa, hajashika karatasi wala hajashika nini, kasoma. Huyu hapa kasoma. Wewe umemwona kapanda na karatasi tu, qala Allahu Taala, anapiga vitu yani vinaenda kwa mpangilio tu, inatoka hadithi hii kwa sababu gani? Huyu kaenda shule, kasomeshwa, kaenda madrasa. Madrasa aliyosomeshwa imejengwa na Waislamu. Sasa wale waliojenga ile madrasa iliyomsomesha Sheikh Kishki, waliotangulia mbele za haki, ikiwa ni pamoja na wazazi wake au mzazi wake, akhera anapata. Kwa sababu haya anayoyasema hapa hayasemei Yanga wala Simba. Yote aliyotaja hapa amemtaja Allah pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi atoe, kama alivyosema Sheikh kwamba yeye ndiyo atazindua, akantaja na mimi Shehe unanionea, akantaja na mimi kwamba na Shehe atachangia. Mimi sina tatizo, utanichangia tu, utasema na hii ya Shehe. Alhamdulillah, wewe unanijua, wewe mi wako, usiniangushe. Mimi nakwambia ni katika mashehe ninayewapenda, Kishki anaongoza. Kwanza hana fitna, alafu tunapendana kwa ajili ya Allah. Kuna Kishki, kuna ndugu yangu Masawe ambaye ni rafiki yake Kishki, Mchaga, aliacha biashara akasilimu. Nilikwenda kwao huko, kuna sehemu moja inaitwa Kwale, kuna jua huko balaa. Yaani ukikutana na jua la Kwale wewe utaswali, maana utajua jua hili la kama la kiyama, maana kuna jua balaa huko kwao Kwale. Yule pale maskini ameingia kwenye dini ya Allah, sasa hivi yeye anafanya kazi ya Allah. Tulikwenda kwao, mimi nikawasilimisha sana, alafu alinialika kwenye mauridi, wanapiga kaswida vibaya hatari, utakuta wamefurahi, nasema msalieni mtume kweli. Nikasema alhamdulillah, msalieni mtume kweli. Wanashika dini hao, achana nao hao. 99% ya Wachaga ni Waroma. Sasa analeta mpaka hasira kwamba huku zamani nilikuwa naongopewa. Sasa anafanya kila juhudi kufuta yale madhambi yake. Huyo hapo hakosi ibada, muda wote yuko anatangaza dini, muda wote yuko kwenye television anatangaza dini masaa 24. Akitoka pale yeye nyumbani ana malipo yake kwa Allah, na hayo anayoyafanya kwa sababu kasoma. Huwezi kufanya vitu bila kusoma, huwezi, huwezi kabisa. Tunaomba tushirikiane kwa hili Waislamu. Wenye mali zenu Tabata, hii shule ya kwenu. Wenye mitaji mikubwa, wekeni mitaji kwa akhera. Ukifilisika duniani, Mtaji wako unaukuta akhera haujakata. Sio duniani mtaji umekata na akhera umekata. Allah anakuambia hapa una kitu, pumzika motoni kwa kuninyima nusu siku miaka 500. Yaani kwa hela zako tu kufilisika, Allah anakuambia miaka 500 kwanza nisubiri motoni. Tuwajione vizuri, kwa nini hukujenga shule na hela ulikuwa nayo?
Tunaanza mimi na wewe. Mimi natoa 50,000 kwa niaba yako na 50 kwa niaba yako.
Takbiri. Shehe anasema yeye anaanza anatoa 50,000, 50,000, na mimi ananitolea 50,000, 50,000. Takbiri. Unaona mapenzi ya Kishki, nusu kwa nusu. Sasa jana Kishki, wallahi na hapa niko kwa nyumba ya Allah, nimefika mkato, wakati narudi kuna Mwarabu ameniona, yeye anaishi Omani lakini anachimba visima Korogwe. Alivyoniona nimepita na gari akawa ananifuatilia nyuma, mimi nikapaki nikaenda kununua maji. Ile katoka kanambia, shekhe, kabla ya kusalimiana na mimi twende nyuma ya gari. Akanipa sukari kilo 6, mchele kilo 6, unga wa ngano kilo 6, sijui na nini, akanipa na laki, akanambia kaongeze mafuta. Simjui ila yeye ananijua. Umeona neema hizo? Nikamuuliza shekhe, imekwaje? Akaambia wewe ni shehe, nimekuona kwenye mitandao ya Kishki. Eti kaniona, mwe mnaniita basi kila siku. Kila siku mwe mnaniita. Kwa hiyo neema imetoka kwako shehe. Allah akuweke wewe na jamaa zako, tuseme amin. Kwa hiyo shekhe wangu hapa ametanguliza 100,000 kwa ajili ya Allah. Nafanya dua, nikishafanya dua nataka nipate vijana na wazee 10 wenye uwezo wao. Yaani hapa tumekosa sana siku ya kwanza tupate hata milioni. Yaani tumekosa sana. Tusipate chini ya milioni au tusipate chini ya 500,000. Hiyo tunaanzia. Ukiona wewe hela unayo na Allah aliyekuumba na kudhulumu, usihangaike. Mwambie Allah, naona mimi kujengea wewe madrasa ya kusoma waja wako unanidhulumu, alafu kwanza nitafilisika. Sasa nisikilize, pesa mimi sitoi, wewe tusubiriane, tukifika kaburini tuanze shughuli pamoja. Basi wewe mwambie hivyo tu, Allah nuia, wewe hela wala usihangaike kutoa. Na Allah anakuambia wewe kabla hujanuia, mimi kaburini wewe nakusubiri tu. Unataka kaburini nakusubiri, utaki kaburini nakusubiri. Acha wale wanasemaga hivi, mtu akifa unasikia Mwenyezi Mungu amweke salama na amani, eti apumzike kwa amani. Hivi nyie kaburini kuna amani? Hebu semeni kweli, hebu imagine, hebu lete fikra yako. Kaburini kuna amani? Kwenye mwanandani umelazwa hugeuki, kiama kama bado miaka 600 hugeuki. Hiyo ni amani hiyo? Eti nyie ni amani hiyo? Usifanye mchezo. Amani ya kaburini haiji kwa maneno. Amani ya kaburini inakuja kwa vitendo. Umeambiwa toa kwa ajili ya mayatima, umetoa. Toa kwa ajili ya kujenga shule, watasoma watoto wa maskini, hata we ukiondoka unatoa. Toa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, unatoa. Toa kanunue spika, watu watangaze dini, unatoa. Toa msikiti hauna spika, ikanunue spika, watu waitwe kwenye ibada, wanatoa. Toa wajenge watoto yatima, unatoa. Kaburini ndio unapata amani. Hivyo hivyo uongo, amani hakuna. Amani ya kaburini ni kufanya matendo yaliyokuwa mema aliyoyaamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maamrisho ambayo ameyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kuombeni inshallah kwa wakati huu, tusipoteze muda, tuanze tufanye dua. Tukishamaliza nataka niwasimamishe waja wa Allah wachangie, vijana wetu wasome, hata sisi wengine tukitangulia, kina Kishki wakitangulia, kina Masawe wakitangulia, Sisemi kutangulia Kishki kwenda Marekani, yani kutangulia kwenda kaburini. Unaona bwana eh? Basi huku nyuma elimu inaendelea. Kuna shehe mmoja nimtolea mfano akasema, kwani hujaona wengine wa kutolea mfano? Maana shehe mwingine hataki kumtolea mfano kwenye kufa. Anajua ukimaliza tu anakata roho. Anajua ukimaliza tu. Kuna mfalme mmoja yeye alikuwa hajawahi kupata watoto. Sasa akatokea mtu akatangaza utume. Akasema mimi ni mtume. Yule mfalme katika kijiji akamwambia, hebu nitieni huyo anayetangaza tangaza kwamba ni utume, nini nimsikie hoja zako. Inawezekana na hoja za maana. Yule mtume feki akapelekwa. Mfalme akauliza, akawatuma watu akamwambia, hebu niulizieni huyo, nataka nimsikilize. Bwana, mfalme anakuuliza wewe unatangaza wewe ni mtume? Akasema kweli mtume. Mfalme akasema muulizieni katumwa na nani? Akasema huyo huyo anayetumaga mitume. Mfalme akamuuliza sasa, hebu mwambieni muujiza wake upi? Akasema mimi muujiza wangu, mfalme ambaye hajapata watoto, wake zake nikiwachukua mimi, wale wake zake wanapata watoto. Jibu la mfalme akasema kweli we ni mtume. Yaani we mimi ni mtume kabisa. Anawasevu yani wake zake asitoe ili apate watoto. Kwa hiyo kakubali yeye ni mtume kweli. Nataka nikuombeni tufanye dua.
Kabla dua kwanza wachangie
Ndiyo. Tunafanya dua watu 10 wa kwanza ndio nafanya dua.
watu 10 wa kwanza waje watupiku mimi na wewe wageni.
Ewa. Shekhe amesema kwanza kabla ya dua watu 10 wa mwanzo waje watupiku sisi wageni. Yaani Kishki katoa 50,000, mimi nimetoa 50,000. Kwa hiyo watu 10 tunataka waje watupiku sisi 10. Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Tunataka watu 10. Nani wa kwanza? Bismillah. Nani wa kwanza? Kutupiku sio lazima uzidi, unaweza kuwa sawa sawa. Nani wa kwanza? Naam. Ni wewe? Naam, inuka saka, inuka kaka nikuone. Ah, sio ulikuwa unajikuna eh? Ulikuwa unajikuna eh? Takbiri, simama kijana. Kijana anatoa 50,000, takbiri. Mwangalieni yule, mwangalieni kijana. Sio kwamba yeye ni tajiri, ameyasikia maneno, lakini kabla ya kuyasikia maneno amemwangalia muumba wake, ameangalia umri aliyekuwa nao, ametoa 50,000. Kijana wa kwanza. Kama unayo utaniletea, kama huna utaandika jina kwa shekhe hapa. Sawa kaka eh? Nani wa pili? Nani wa pili? Inua mkono, inua mkono juu. Takbir. Inuka kaka yangu. Mmemwona huyo? Dogo, yani yule mkubwa, yule kijana. Kama unayo utaniletea, kama huna utaandika jina. Shekhe, naomba uchukue daftari ili uandike hao, nisije tukasahau hapa. Allah wallahi, wallahi Allah atakupeni, Allah atakulipeni, Allah atakulipeni, Allah atakulipeni inshallah. Mdogo, ngoja nimsikilize mdogo hapa anasemaje. Mdogo anasemaje? Takbir. Mdogo yeye ameleta 20,000, lakini katika wale watu wangu 10 bado tumepata watu wawili, bado watu wanane, bado watu wanane katika watu 10. Mtu watatu anatoka wapi? Simama kaka nikuone. Kidume cha Allah hicho. Takbir. Mwangalie ni kidume wa Allah huyo ananiletea. Lete kaka yako. Allah kuongeze unene kaka yangu.
Kabisa kabisa.
Allah muongezee riziki wala sio unene.
Ngoja kwanza sasa, si ndio na riski? We Kishki vipi? 1, 2, 3, 4, 5. Allah kuongeze riziki kaka yangu. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin.
Na wale wawili basi nao waombee Allah aongezee riziki.
Na nyinyi vijana wawili, Allah akupeni umri, semeni amin. Nimepata watu watatu. Hebu nyie mliyekaa ndani oneni, oneni. Haki ya Mungu mna hela, hata kama iko nyumbani leo, filisika kwa ajili ya Allah. Mtu wa nne anayempa Allah 50,000. Mtu wa nne, mzee wangu simama kaka yangu. Takbiri. Kidume wa Allah anampa Allah 50,000. Uje hapa alafu uje na kwa mzee hapa. Uje na kwa mzee hapa. Allah akupe umri wewe na familia yako. Semeni amin. Kishki, mtu wangapi huyu? Wanne.
Kina mama pia wanasikia.
Kina mama. Kina mama huko kama mpo huko mtamwita mtu. Nataka mtu wa tano. Simama kaka yangu. Mimi nitakosa vidume huko. Takbir. Takbir. Mwenyezi Mungu akupe afya wewe na familia yako. Nenda pale, mtu wa tano huyo. Kama unayo unaniletea, kama huna unaandika na hizi uzilete, uzilete. Hizo umeshaidi ushampa Allah. Ukiacha utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Yule mtu wa tano. Njoo kwa babu hapa. Wa nne, alafu unakwenda kwa mtu wa tano kule. Mtu wa sita. Mzee wangu, Kishki, mzee wangu yule pale. Sikuinui babu, sikuinui. Mwenyezi Mungu akupe umri uliyekuwa bora. Tuseme amin. Akuhifadhi wewe na familia yako na wajukuu zako. Mtu wa saba. Fikiria imo, fikiria, kufikiria umo, unafikiria nyumbani na 50,000, mbele yangu kuna kaburi, baada ya kaburi kuna moto. Sasa unafikiria nitoe 50 nisitoe. Ukiona unataka pepo unatoa, ukiona unahitaji moto na hela unayo, we minya hivyo hivyo, we kaa tu, fikiria tu, wala usiwe na wasiwasi. Kufikiria imo, kufikiria yani kufikiria imo kabisa. Mtu wa saba,
Kuna mama anaitwa Mama Aisha, yuko kina mama anatoa 50,000.
takbiri. Kuna mama yuko kwa kina mama anaitwa Mama Aisha, anatoa 50,000. Tumpigie takbiri. Takbiri. Mama ametoa 30, ibaki 20. Mama, Mwenyezi Mungu akujalie, wallahi akupe afya wewe na familia yako.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Kama una mume asiwa na kukerakera. Nimepata watu wangapi Sheikh Kishki?
Pamoja na mama alikuwa ngapi?
Wanane. Wasaba. Wasaba. Bado watatu. Wanane wapi anainua mkono? Takbir. Aya, nenda kaandike pale. Pale. Wanane huyo. Allah akupe afya na uzima. Semeni amin. Bado wawili. Wa tisa anatoka wapi? Kidume. 9 10. Takbir. Kidume cha Allah kinasemaje? Kimepiga 9 10. Mnajua maana yake? Laki. Mwenyezi Mungu akupe laki nyingine zaidi utakayoitoa. Tuseme amin. Alafu uzuri zaidi rangi ya mtume. Usifanye mchezo na rangi ya mtume bwana. Allahu akbar. Jamani, 50 mara 10 ni ngapi? 500,000. Kishki.
Naam.
Watu wanampenda Allah wallahi.
Nusu yake tunataka 25 au 20.
20.
20.
Tutakwenda 20. Tutakwenda 20. Watu 20, watu 10. Yaani umekosa kwenye 50,000, 20. Piga hesabu 20 ulizompa nani?
Ulitoa 20 ngapi kwa nani hii? Nikisema nani hii watu wenye akili mnajua eh? Nani hii? Wewe piga 20 ngapi umetoa? Hapa inatakiwa 20 moja tu. Isije siku ya kiyama ukapigiwa zile hesabu ukakuta ulikotoa kule nyingi, hapa hujatoa. Takbiri. Naomba watu 10. Wa kwanza 20. Wa kwanza 20,000. Mtu wa kwanza wapi ananyosha? Takbiri. Ustadhi wangu shehe, huyo ana tatizo, Mwarabu ana tatizo, njoo hapa. Huyo asauliki, Mwarabu asauliki, huyo hapa. Unatoa eh? Shehe anaenda kuleta. Innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Muhammad katangulia kazi kamaliza, hana kesi na Allah. Nimebaki wewe na mimi tunayepumua duniani. Waliyefariki wote madhambi yao yamesimama, hayaendelei. Sisi ambao tunagoma kufa tunahitaji kuendelea, madhambi yanaendelea. Toa 20,000 kupunguza hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Shehe wangu wa kwanza. Wa pili 20,000. Kaka yangu yule mwandishi yuko wapi? Kaka yangu, takbiri. Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma. Unaweka akhera. Allah hawezi kukudhulumuni nyinyi. Allah anaweza akatudhulumu sisi. Fanya haraka kaka yangu. Yule pale kijana wetu. Shekhe hapa, huyu aliinua mkono 20,000. Nimepata wawili, watatu. Mimi nitakwenda mpaka mia mia. Mpaka 100 nachukua hapa. Usije siku ya kiyama ukasema 100 kusema, ukiondoka ujue umekimbia. 100 nasema hapa. Shehe wangu huyu wa pili, watatu. Watatu 20,000. Watatu. Wapi mkono? Mtu watatu 20,000. Mtu watatu 20,000. Mtu watatu 20,000. Mtu watatu 20,000. Mtu watatu. Hakuna eh? Mtu watatu 20,000. Mwandike mzee pale. Asante kaka yangu. Shekhe ameenda kuleta 20,000 yake yule mtu wa kwanza, 20,000 pale mtu wa pili, mtu wa takbir. Unayo au unaandika? Unaandika eh? Huyo mtu wa tatu, wa nne. Hata tupate watu watano. Wa nne 20,000. Wa nne. Wa nne. Wa nne 20,000. Wa nne. Wa nne 20,000. Wa nne 20,000. Inshallah. Naomba niteremke nipate watu 20 10,000. Watu 20 10,000. Takbir. Kaka yangu wa kwanza, fanya haraka hapa, 10,000. Kaka yangu wa kwanza 10,000. Njoo kaka yangu, lete watu 20. Watu 20. Kaka yangu wa pili bado watu 19. Kaka yangu wa tatu bado watu 17. Kaka yangu wa nne, kaka yangu wa tano. Fikiria 10,000 yako, alafu fikiria fulani ulikuwa naye miaka 5 yuko kaburini, wewe utakuja tu. Shehe wa tano, kaka yangu wa sita, wa saba, wa nane, bado watu 12. Asante, nimeiona. Asante kaka yangu. Shekhe wangu huyu wa saba, shehe wangu huyu wa nane, mzee wangu. Mzee njoo ulete, yani njoo mwenyewe ulete thawabu uzipate za kutoa. Muone mzee wangu wa tisa. Pisheni nje. Kidume huyu wa 10. Kidume huyu wa 10. Inshallah. Yule wa tano 50 amenipa.
Shehe wangu huyu hapa, mashaallah. Asante. Mzee we mtu wa Kondoa eh? Babu Kilimanjaro, wilaya Same, Hedaru.
Hedaru.
Inshallah ni mmoja katika walimu wa Mufti Hedaru.
Natoa kwa ajili ya mama yangu.
Angalia, angalia, shekhe anasema wallahi machozi anamlengalenga, anamtolea mama yake. Kumbe wakati napiga Wachaga hapa, mzee anasema mimi mtu wa Moshi, Hedaru. Masawe sijakuona, Masawe sijakuona na timu yako. Nimepata watu 11, bado watu 9. Nimepata watu 11, bado watu 9. Dua la kutoa wote tutasema mwisho. Naomba nipate watu 20. Naomba nipate watu 20 wenye 5,000 zao. Yaani unaweka 5,000 kwenye nyumba ya Allah unakufa. 5,000 we usifanye mchezo. Naomba nipate watu 20. Wa kwanza anayetoa, kaka nimekuona. Inuka haraka, una 5,000 yako, simama. Fanya haraka kaka yangu, nimekuona. Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma. Shekhe wangu huyu wa kwanza 5,000. Nyie vijana mmeona kijana anarudi eh? Anamtolea tena mama yake. Shekhe wa pili, kaka yangu wa tatu, mama wa tatu, shekhe wangu wa nne, kaka yangu. Mwangalieni mzee, mtoto huyo umemwona huyu mtoto huyu wa nne, huyu wa tano, shekhe wangu wa sita, kaka yangu wa saba, mdogo wangu huyu, mzee wangu huyu wa saba, wa nane anatoka wapi? Nilijua utakuja, nilijua utakuja. Unamtolea mama yako eh? Insha Allah. Wa nane huyu,
Mashaallah.
mashaallah. Wa tisa, wa 10, 11, 12, 12, naam, 12. Wa 13 anatoka wapi? Simama mwenyewe kaka yangu huyu, huyu hapa. Wallahi, wa 13, wa 13, mashallah, wa 13, wa 14, wa 13, alaya, wa 15, wa 16. Mzee wangu anarudi tena. Hebu mwoneni mzee huyo. Mzee, Allah akupe umri baba yangu.
Allahu Akbar.
Angalia, anamtolea baba yake na mama yake na mke wake aliyetangulia mbele za haki.
Allahu Akbar.
Nimesahau wangapi wanakuwa eh? Wanakuwa 17. 17. Asante. Asante kaka yangu. Huyu wa 18. Wengine wapo wanahesabu tu, hela niloshika wanajua. Huyu wa 18 huyu anamtolea mama. Huyu wa 19. Naomba wa 20. Takbir. Asante. Huyu anasema mimi namtolea, natoa 10,000, nimepata watu 21. Takbir. Naomba watu sita, naomba watu sita waliofiwa na wazazi wao. Wengine wamewatolea wazazi wao waliokuwa hai. Naomba watu sita waliofiwa na wazazi wao, ili watoto wakisoma pale thawabu ziwaendee wazazi wao. Asante. Watu sita. Mzazi wako ametangulia, we mtolee 5,000, fanya haraka, mtolee mzazi wako. Hapa nimepata mmoja, kaka yangu huyu wa pili, bado watu wane, bado watu wane, wane tu, wane. Kishki, utahesabu hizi uchanganye na ile 500,000. Katika 500,000 ile nimepewa 50,000. Kwa hiyo naomba hizo hapa. Naam kaka yangu, baba yake na mama yake, bado watatu, bado watatu.
Asante mdogo wangu, asante mdogo wangu, shukran jazila. Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma. Inshallah, naomba nipate humu ndani watu 25 wenye kumpa Allah kwa ajili ya jengo 2000. 2000 upate chipsi kuku, lazima uongeze 500 au uongeze 1000 ndio unapata chipsi kuku. Maana yake 2000 hainunui chipsi kuku, maana yake ni hela ndogo sana. Naomba nipate watu 20. Nani wa kwanza? Kaka yangu wa kwanza 2000. We 2000. Ah, tafadhali. Wa pili, kaka yangu wa tatu, shehe wangu wa nne, kaka yangu wa tano, wa sita, wa sita, wa saba anatoka wapi? Tunachangisha kwa ajili ya jengo la madrasa la hapa Tabata, shule watakayosoma vijana. Na nyinyi mnaonifuatilia katika TV hizo, zitatolewa namba hapa. Una uwezo ingiza, kama kuna namba za benki zitatolewa hapa, ingiza pesa yako haraka kabla umauti haujatukuta kabisa kabisa. Una 2000 yako, njoo. Zimetoka wapi jamaa? Nye we Kishki, kuna mzigo umetoka kwa kina mama, kuna mzigo umetoka kwa kina mama. Mama zangu wapendwa, na waombeeni dua leo, mbaki peke yenu, waume zenu wasiongeze.
Kuna mtu ametoa 50,000 lakini hataki kutajwa jina. Muombee Allah.
Kuna mtu ametoa 50,000 lakini hataki kutajwa jina. Allah akuongoze kwa hiki ulichokitoa, Mwenyezi Mungu akifanyie wepesi. Tuseme amin. Asante. Gawa maji hayo. Gawa maji, gawa maji, gawa maji. Gawa maji. Ami bado naendelea hapa. Juzi wamenifungulia maji kule wa Sabato Kishki. She maji haya. Nikamwambia nimekuja na yangu. Wewe unanifungulia maji mimi hata sikujui. Umeweka nini humo kwenye maji? Wewe unacheza na kufa. Kuna mbunge mmoja aliitwa kuhojiwa, ambiwa kaa kwenye kiti. Akasema sikai. Wewe kufa, unafikiri kuna mtu anataka afe mapema? Chukua maiki, akasema sitaki. Nataka hiyo. Haki ya Mungu yani. Alafu angalia jamaa alivyokuwa mjanja. Siku ya pili kaenda pale akaambiwa kiti, akasema nitasimama. Tukubadilishie na maiki. Akasema nitatumia hii. Eti nitatumia hii. Maana si wanajua atakuja wale atasema nibadilishieni. Akasema natumia hii. Moja, mbili. Unafanya mchezo na kufa wewe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sheikh Kishki, kina mama wameniletea 70,000. Takbiri. Tutapata idadi hapa hapa. Asante. Ahadi kwa kina mama, mashaallah. Mama zangu. Anasema mtu wa kwanza Sofia Mbaruku ameweka ahadi 20,000 na namba zake kaweka. Maubaya Abdalla 50,000 takbir na namba zake kaweka. Hanifa Abdul 30,000 na namba zake kaweka. Mwanaisha 50,000 na namba zake kaweka. Mama Faljat 20,000 na namba kaweka. Zahera 30,000 na namba kaweka. Aliyekuja kumalizia kabisa familia ya Masawanga 100,000. Jumla hela iliyotoka kina mama hii ni ahadi. Sheikh Kishki, kuna ahadi hapa 378,000. 378,000.
Naomba kila mwenye 1000 aniletee. Kila mwenye 1000 lete. Maana yake kila mwenye buku. Unamnyima Allah buku? Nitakupa mimi. Nataka tufanye total alafu tawaandika. 1, 2, kaa nayo. Kai, utampa Kishki. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inuka wenye buku. 8. Asante kaka yangu. 9. Dogo lete baba, lete baba. 10, 11, 12, 13, 13, 13. Fanya haraka. 14, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22. Manchester nimekuona. 22, 23, 23, 23 nimekuona 23. Asante. Anaambiwa hii ni Segerea, sio Tabata. Segerea. Segerea, Segerea iko Tabata eh? Ni Segerea peke yake. Asante. Kwa hiyo hapa ni Segerea. Msikiti gani unaitwa? Umwerani. Umbwelani. Masjid Umbwelani. Nyie mnaoniangalia huko, Masjid Umbwelani. Una hela yako huko, ukiona hutaki kumpa mtu ataila, njoo mwenyewe. Segerea Umbwelani. Sante. Uko nje, tuma hela kwa Kishki. Tumie Ustadh Kishki, hela inafika.
Namba imamu andika. Imamu andika namba yako.
Imam, naomba namba yako, nataka kuitangaza hii dunia nzima ujue hela utataka kutuma watu.
Ndio hiyo umeshatumia.
Mweka hazina eh? Okay. Namba wale watakayetaka kusaidia mlioko nje na mko Tanzania. Mlioko kwa nje unaweka plus 255 7 13 23 63 08. Jina linakuja Hawa Masawanga. Huyu ndio mweka hazina wa hapa. Jina likitoka hilo ndio unairuhusu hela. Kama jina halijatoka hiyo usiruhusu hela hiyo. Hiyo hela ni ya Allah. Uwe mtulivu katika kuituma. Utulie kama tunavyotulia kwenye Tigo Pesa. Unaenda kutuma, unatulia mpaka jina linakuja ndio unasema ndio. Kwa watu kwenye hela haondoki mpaka jina lirudi. Sheikh Kishki, unasemaje hapo?
Naam. Tunamaliza. Pesa tutalipa hisabu.
Inshallah. Tangazo la mashindano ya Qur'ani Tabata siku ya Jumapili hii. Mgeni rasmi Sheikh Kishki kuanzia saa 2 asubuhi eneo la uwanja wa Tabata, shule mkabala na kichuo cha polisi karibu na hoteli ya Green Light. Wote mnakaribishwa. Sheikh Kishki atakuwepo. Mashindano ya mwakani Sheikh Kishki na mimi nasoma Qur'ani pale uwanjani, utanisikia.
Allahu
Bismillahirrahmanirrahim. Allah, piga vitu hapo Sheikh Ustaz.
1, 2, 3, 4, 5, hizi 600,000, 22, 1, 22, 23,
Naam,
623,000.
niandikie. Acha zile za
Andika kesh
hizi, niandikie keshi, jumlisha na zile zitakazoletwa. Kwenye zile zitakazoletwa kwenye 500,000 toa 50,000. Mzee wangu naye anakuja mashallah.
Na Jitimai Kiwalani tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10.
Okay. Sawa.
Jitimai tarehe.
Mzee
50 aliyoahidi
takbiri ile 50,000 aliyoahidi ndugu yangu. Kwa hiyo 500,000 unatoa laki. Kule kwenye 500,000 iliyoandikwa ile unatoa laki.
jana yule mrefu
Naam, naam, naam. Ijitimai, mnatangaziwa Ijitimai tarehe 8 mwezi wa 10 Kiwalani, tarehe 8 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 Kiwalani, alipokuwa anaishi marehemu Ustadhi Riko, partner wangu.
670
Naomba jumla.
675,000, 73, 73 na 200 sio?
75, 73,000. 673,000.
Naam habibi. Ahadi ya leo ni 618,000.
Okay. Jumlisha na hiyo hapo she. Tunataka tujue leo pamoja na ahadi tumekusanya ngapi. Nifanyie haraka she, nimpishe Sheikh Kishki. Hii hapa 7,000 hii kwa kuwa mahesabu yamefungwa ya she. Sasa hesabu ukitia tena wataanza hesabu upya.
673,
Jumlisha 618,000,
jumlisha
618,000.
1,291,000.
Takbiri.
91.
1,291,000. Kwani unafikiri hawezi kujenga hawa kumaliza?
Wanaweza imani tu.
Haki ya Mungu anamaliza kisha. Imani tu. Yaani nyinyi mkisema hiki chetu mnamaliza.
91.
1,291,000. Angalia watu wenyewe hawa kishi. Tatu ingekuwa kama kwenye ule msikiti kama Mtoro pale. Leo nimengechukua milioni 9 mpaka 10. Alhamdulillah.
Pamoja na ahadi.
Pamoja na ahadi. Sheikh Kishki, njoo tufanyie dua na wewe utoe shukurani.
Naam habibi.
Na mimi vile vile lazima nikushukuru kwa sababu umenitolea. Allah akulipe ndugu yangu. Kama una mmoja uongeze wa pili.
Unatafuta ugomvi.
Tafuta huo Kishki uone nyumbani. Ongeza. Na ukiwa kwa siri mimi nasema nakuja nyumbani, shemeji, salamu alaykum. Una taarifa? Hata sina ustazi. Sheikh kaongeza.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu zangu, hatuna budi kwa kweli, mtatufanya mimi na Sheikh Mazinge tusijutie kuja kuwaunga mkono waumini wa msikiti huu. Leo ni siku ya kwanza, tumesema tumeamua kuzindua rasmi mchango endelevu hadi tumalize hili jengo ambalo ndani yake hupatikana elimu zote mbili zenye manufaa kwa watoto wetu. Na Sheikh Mazinge alitangaza anahitaji milioni 1 na kuna watu waliguna, lakini Waswahili wanasema penye nia pana njia. Tumepata 1,291,000. Yani hapa cash zilikuwa, hebu nionyeshe cash.
Keshi ni 6,600,000,
Milioni 6.
673,000.
673,000 ndo zilikuwa cash, na ahadi zilikuwa 618,000. Mpaka kina mama leo hawajatuangusha.
Naam.
Tunayoyafanya ni kwa maslahi ya Waislamu wa eneo hili la Tabata. Tusipigwe bao na wenzetu. Wenzetu ni Watanzania kama sisi, ni wanadamu kama sisi, Na wanaishi ndani ya maisha haya haya ya Tanzania ya vyuma kukaza. Haiwezekani vyuma viwe vimekaza upande wetu sie tu, upande wao wao vyuma vina grisi nyingi vimelegeza, haiwezekani. Maisha ni haya haya. Walichotuzidi wenzetu, wana imani upande wa dini yao kuliko sisi. Wenzetu wana kitu wanaita uzima wa milele, wanategemea sana uzima wa milele.
Naam, naam.
Sisi Waislamu tunaamini dini yetu ni ya haki kuliko dini yao, na upande wao hakuna habari ya uzima wa milele wala nini, huko ni virungu. Tunaamini hivyo kwa imani, kwa mujibu wa imani yetu. Kwa hiyo Waislamu tuwe tuna imani. Wale ambao mlikuwa hamfahamu, hamkujiandaa, naomba Ijumaa inayokuja hili jambo liwe endelevu, yaani msitoe mpaka aje Sheikh Mazinge. Sisi tutakuja tena tukialikwa katika harambee ambayo tumependekeza harambee liweze kuandaliwa. Nilisema leo umwite tajiri mkubwa wa Kiislamu huwezi kumpata, kuwafikia pia makwao huwezi kuwafikia. Basi kwa kuwa fulani na fulani katika matajiri kwa kuwa hawapatikani, hawafikiki, basi sio Waislamu ndo tusitoe? Tunatakiwa tutoe. Na Allah katika hadithul qudusi anasema, ya ibna adam anfiq unfiq alaika, ewe mwanadamu toa nami nitakupa. Na Allah anasema katika suratul Layl, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lilyusra, atakayemcha, atakayetoa akamcha Allah akasadiki mambo mazuri ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo tutamfanyia wepesi mambo yake. Alhamdulillah, ni jambo kubwa, na nyinyi mlioahidi tunamwomba Allah kuwezesheni mutimize ahadi, kwani ahadi ni deni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema hayo, leo ni siku tukufu, na Bwana Mtume anasema ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa ambayo Allah akiombwa chochote hukubali. Namwomba Allah asa akajalia ndo kuwa hiyo saa yenyewe. Kila aliyotoa ya Rabbi mpe maradufu, ya Rabbi wakunjulie riziki zao, wape riziki bila ya hisabu, riziki ya halali nzuri wao na familia zao kwa ujumla. Ya Rabbi wape na utajiri wa afya, kila mwenye maradhi kwao na kwa familia zao au wao wahusika, ya Rabbi waondolee magonjwa na maradhi. Kila anayesumbuliwa na hasad na vijicho na wanga na wachawi, ya Rabbi waangamize maadui zao wote na wape kinga ya kutosha kutoka kwako. Ya Rabbi, kila aliyemtolea mzazi wake akiwemo na mzee wetu mtu mzima yule, ya Rabbi watakabalie hawa wazazi na hawa marehemu. Ya Rabbi, dakika hizi hizi wape taarifa huko kaburini ya kuwa katika akaunti zao kuna sadaka zimeingia kutoka kwa watoto wao. Ya Rabbi, kila ambaye ametamani kutoa lakini hana uwezo leo, mpe kesho ya Rabbi aje atoe. Ya Rabbi, kila ambaye amekuitikia siku hii ya leo, muitikie katika ya kwake yote, mpe uwepesi katika mambo yake. Kama ana uwepesi, mzidishie zaidi uwepesi ya Rabbi. Kama ana magumu, mpe mwepesi zaidi ya Rabbi. Ya Rabbi, wape mahitajio ya nyoyo zao ya Arhamar Rahimin. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir, yassir lahum wa lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lahum wa lana mimma nurid, ونجهم ونجنا جميعا مما نخاف. اللهم كل من أنفق اليوم في سبيلك أنفق عليه بغير حساب، جملهم وجملنا جميعا بالعافية والسلامة، وحققهم وحققنا جميعا بالتقوى والاستقامة. اللهم تقبل منهم وتقبل منا أنك أنت السميع العليم، وتب علينا أنك أنت التواب الرحيم. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
Sheikh Kishki, hapa kuna mama mmoja anaitwa Mama Rahma. Yeye anasema ataleta mifuko 10 ya simenti.
Takbir.
Kuna mama anamjua Shekhe Mazinge
Imekuja message kwa Sheikh.
kwa shekhe, kumbe nidhani ni namba yako hii. Kuna mama anaitwa Mama Rahma, yeye anasema ataleta mifuko 10 ya simenti. Hivi leo kati ya wanawake na wanaume nani kampiga mwenzie bao jamani leo? Kina mama eh? Sheikh Mwanga, utafanya mahesabu utaona kati ya wanawake na wanaume. Tukija mara ya pili utupe takwimu. Nani kati ya wanawake na wanaume katika harambee ya leo amewapiga bao wenzake? Allah ampe rahma na amhurumie Mama Rahma, yeye na familia yake, na kila aliyetoa katika siku hii ya leo, na kila ambaye alikuwa na nia ya kutoa, ya Rabbi pia huruma zako mpe na umjalie riziki iliyopana kabisa. Mwisho tunamkaribisha imamu ndo aseme, maana yeye ndio mwenyeji wetu, lakini mimi nimeshukuru kwa niaba yangu na kwa niaba ya Sheikh Mazinge. Unajua huyo mtu huwa anahitajika huku na kule, na kweli nimemtoa mbali, nilimwambia rudi. Anaitwa Hawa
Hawa Masawanga.
hapa bwana. Nimeambiwa sina haja ya kurudi nyumbani TMK, wanaume ndio nije nipewe nini takwimu. Takwimu ya leo inaonyesha anayeongoza kwa mchango ni mwanamama anaitwa Hawa Masawanga, tena ni mshika hazina, yani kaanza mwenyewe.
Sawanga. Ni mweka hazina.
Naam, naam.
Kwa hiyo wanaume, katika harambee inayokuja tuje tumpige bao mama Hawa.
Naam.
Kwa hiyo tayari takwimu imekwisha toka, na mimi ustadhi utanipa hiyo Tigo pesa yako sasa hivi, nitume hiyo 100,000 kwa niaba yangu na muhadhiri mwenzangu Shekhe Mazinge. Na namshukuru Sheikh Mazinge, kusema kweli alikuwa mbali sana. Nilimwambia rudi, maana mimi namudu. Ukimtaka Mazinge nitafuta mie tu, ukinitaka mie mtafute yeye tu. Namkubali sana, kazi anayofanya mimi siwezi kufanya. Yaani mimi uniweke hapa nipishane na pasta tatu tatu ngapi si Matayo, baba nitakimbia, siyajui ya mambo mimi. Hiyo ndio namba ya mshika hazina dada yetu Hawa eh. Haya, sasa hivi mimi namtumia hiyo hela. Lakini leo nimempigia simu bana, usiniangushe. Akanambia wewe Kishki wewe, tulia wewe, mimi tangia lini nimekuangusha? Niko airport nampokea mama yangu mzazi, namrudisha nyumbani, nitakuja kuongea naye baada ya kumaliza khutba. Nikamwambia basi. Niko njiani, nikamwambia Mazinge, namfunga magoli, mimi nishafika, wewe mimi niko ndani ya msikiti. Akasema alhamdulillah, kafika kabla yangu. Allah kulipe kaka yangu na walipo Waislamu wote. Kwanza huu uvumilivu na subira mmebaki mpaka sasa hivi msikiti umejaa, mmetupa moyo. Siku nyingine tukiitwa tutakuja mapema, kwani tunadili na waumini wenye imani. Allah kuzidisheni kila la kheri. Imam, sasa ni nafasi yako uje utufungie, maana naona watu wameshasubiri sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin. Hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile yeye ndiye aliyelipanga hili jambo, yeye ndiye ametia kadari kwa dua zetu tulizoziomba kuwakusudia wageni hawa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hilo, lakini kushirikiana na wazee wetu wa bodi, yeye ndiye atakayekuja kutoa shukurani kwa Waislamu. Shekhe wangu, mzee wangu Shekhe Sagai, Shekhe bin Juma, inshallah yeye ndiye atakayetoa shukurani. Huyu ni mzee wetu wa bodi, mwenyekiti wetu, inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mimi sina ziada kwa mengi yameshasemwa, yashazungumzwa. Ni kutoa tu shukurani kwenu. Kwanza kwa wenyeji wetu hapa, tumehudhuria vizuri, tumewakaribisha wageni wetu vizuri. Tunashukuru alhamdulillahi ala kulli hali. Ila tunaomba tutapotoka hapa tena tuwe mabalozi.
Wa wengine wasiohudhuria hapa, tuambie hii dhifa yetu tuliyoifanya hapa, na wao tusaidie zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na hivyo tu tunashukuru.
Basi inshallah Waislamu, Allah wabariki kwa uvumilivu wenu, awazidishie kwa kila hatua zenu mliotoka kote sehemu mbalimbali. Lakini tuna utaratibu ambao tutakaoweka hapa Waislamu. Utaratibu wenyewe, utaratibu hawa mashehe wetu ndio vipenzi vyetu, lakini tutawasimamisha kwa idhini yao. Tutaanza upande wa kulia kuwasalimia kwa mikono insha Allah, ili mradi unapowasalimia tunapita huko tunawasalimia kwa mikono, alafu inshallah ruksa tukafanya ishtigali zao za maisha insha Allah. Kwa hiyo Sheikh Kishki,
Naam habibi.
kwa idhini yako inshallah naomba usimame, na Sheikh Mazinge na Sheikh wangu hapo, Sheikh
Simama kwa mtu wa Qur'an.
simame,
Msomaji mzuri wa Qur'an huyo.
na mzee wangu mzee Sagai, Sheikh Hussein na mwenyekiti wangu Sheikh Juma Msafiri.
Mtumwa.
Inshallah kutokana na utaratibu tusipeane mikono kama mikono ile mikono ya corona tunasema hivyo. Sheikh Bin Juma amesimama eh? Basi inshallah tuanze upande wa kulia huko. Tusimame safu ya mbele. Tuanze safu ya mbele kuanza kulia. Wakati huo tunapita huko tunakwenda tunaenda kutafuta viatu vyetu insha Allah. Baada ya hapo wageni wetu inshallah
Baba sasa hivi ndio hivyo. Mwando.
tuzunguke nyuma ya kamera inshallah, tuzunguke nyuma ya kamera
Sote sote amin. Twendeni mbele, twendeni mbele foleni.
inshallah.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Kwa haraka haraka tuko wengi inshallah, kwa haraka haraka tuko wengi, tuchangamke, tuchangamke kidogo inshallah. Kwa wale vijana wangu inshallah, baada ya hapa msiondoke vijana wangu wale. Vijana wangu wale tulishirikiana maandalizi haya, msiondoke inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Mazinge, wanaume wamesema hatuwezi kuondoka mimi na wewe wakati wanawake umewapiga bao.
Ya pili wamefikisha 100,000.
Tena.
Wanaume. Sheikh Mwanga amenipa habari.
Haya. Ndio inshallah.